Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Zuchu, Esma Platnumz, Taraji na familia ya Diamond Platnumz. Kumbukwe jana kulikuwa na ka event kadogo, kulikuwa na ka party ka kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama mkwe wake na Zuhura, Mama Dangote au Bi Sandra. Zuchu bana ameonekana akiwa nyumbani kwa mama mkwe wake, na ni video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku wifi yake Esma Platnumz naye akiwepo akizungumza na Taraji na watu wengine ambao walikuwepo pale. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana ni video hii ya Zuhura, na mimi nimependa nikusogezee moja ya video hii ambayo Zuchu ni moja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye pati hii ya kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama mkwe wake Bi Sandra au Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz. Moja ya video hii ambayo inaonekana Zuchu akiwa mwenye furaha kabisa kwenye familia hii ya Diamond ni hii hapa.
Alafu nyie watu wawili mkionana, kwa nini mnapenda kunong'onezana? Ah, wewe mmeambizana kwamba leo ni orange day au?
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo hakika jana ilikuwa ni siku ya kufurahi, siku ya kufurahi, siku ya kufurahia. Mwenyezi Mungu anapokubariki unaongeza mwaka mwingine, ni jambo la kujipongeza, hata kama huna kitu, hata kama una hali ngumu, mshukuru japo Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha kuona mwaka mwingine, kuongeza mwaka mwingine kwenye miaka yako. Kama ulikuwa na 19 basi zitakuwa ni 20, lakini kama ulikuwa na 20 basi itakuwa ni 21. Kama itakuwa ni 21 au 40 utakuwa na 41. Kuongeza huo mwaka, mwaka ni siku nyingi sana, siku 365 nadhani ni kitoto. Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia na amekuepusha na mambo mengi sana. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho inatakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukujalia siku hizo zote 365 kuzifikia ili uweze kufikia mwaka mwingine. Kwa hiyo wenye uwezo huwa wanajipongeza, ila kila mtu huwa anajipongeza kwa namna yake. Japo wenye uwezo huwa wanafanya event na mambo mengine, wataalika ndugu na jamaa, lakini kuna mwingine anaweza kujipongeza yeye mwenyewe, mwingine anaweza kujizawadia hiki na kile kutokana na uwezo wako na mfuko wako unasemaje. Sasa na wewe nakusii tu mshukuru Mwenyezi Mungu, hata kama una kitu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Piga magoti, swali, muombe sana Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha tena, kunipa tena uwezo wa kufikia huu mwaka mwingine. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya video hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu wangu nakupenda sana. Lakini huyu hapa akasema Zuchu anapenda sana kuvaa vinguo vifupi, sijui kwa nini jamani. Hata Diamond akimwacha hatachelewa kuchukuliwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba tamaa anayowaonyesha, maana hii mbwa ilinibloko, nimeona nitumie akaunti yangu nyingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuhura wangu wewe nakupenda bure. Lakini huyu hapa akasema Zuhura ni mtu wa watu, sio wako tu, wetu wallahi. Huyu akaja akamjibu aliyesema Zuhura wangu ninakupenda bure. Akamjibu akasema sio wako tu peke yako, ni wa kwetu sote jamani. Lakini huyu hapa mbona huyu fresh tu, jicho la mpitaji hilo. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona mnapenda kunong'onezana mkikutana nyie, yani akikutana na Taraji mtoto wa Esma Platnumz wa pili, unaambiwa wanapenda sana kunong'onezana. Wanapenda sana kuzungumza faragha, sijui ni nini ambacho huwa wanaambiana, lakini unaambiwa wanapenda sana kuzungumza wakiwa pamoja. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, hii wakati wa kike huyu, jamani hiyo wakati wa kike huyu, da Zuhura wewe mimba mbona hatuioni jamani? Watu wanaulizia mimba, watu wameendelea kuulizia ujauzito wa Zuhura, watu wanaendelea kusema kwamba huenda Zuchu ana mimba, sijui ni kweli au la hasha, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, wakiendelea kuzungumzia mimba ya Zuhura, wakihoji, Huenda Zuchu utakuwa na mimba na mambo mengine kadha wa kadha. Baada tu ya siku moja Juma Lokole kuja kudhibitisha hilo na kusema kwamba Zuchu sasa hivi ni mjamzito. Sasa watu wamekomalia na kudai ya kwamba huenda Zuhura, huenda Zuchu anaweza kuwa na mimba jamani. Kila mmoja amekuwa akizungumza hilo, kimoja amekuwa akisema hilo. Huyu hapa akaja akasema kwamba hakika Zuchu ni mrembo na ni mzuri, ninampenda na roho nzuri, anapenda kukaa na watu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba walipendeza jamani, walienjoy. Esma naye kwa wivu sio haba jamani, unaambiwa Esma kwa wivu sio haba. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.